Zangu akawa ananiambia wewe ule utafune tu mara moja, kwani shida ni nini? Sasa ule dada ya tomboy akawa ananiambia mimi nitamzingua kama tumefanya yote alafu kula tu moyo ni changamoto, nitamlet down. So wakawa wananiambia wewe ule, mimi nikasema sawa, nikaula ule moyo kwa tabu, lakini mwisho ulimezeka ukaingia. Japokuwa kichefuchefu nilikuwa nakisikia hivi hivi hivi, lakini sio sana. Alipomaliza pale akawa ametulia. Yule wanaendelea na kisomo, wanaendelea na kisomo, wanaendelea na kisomo. Yule baada ya yani kama imepita dakika 15 baada ya lile tukio, kisomo kinaendelea, yule shehe akawa anasema hii kazi haifai. Hii kazi haifai, mtoeni. Akawa anaongea sana huyo shehe mwingine, akawa kumbe anamwambia kwamba kafara imekataliwa, hawa viumbe wana nguvu sana. Kafara imekataliwa, mtoeni, mtoeni, mtoeni. Sasa Irene sasa ndo anacheka sana. Yaani ile sauti ya kiume inacheka sana. Akawa anamwambia yule mganga sasa, kabla ya kesho kukucha wewe hautakuwepo. Kuja kunisumbua hivi wewe hautakuwepo. Yule ehe, sio shehe.
Irene anamwambia mganga, sio shehe.
Yule mganga ndo alimwambia shehe kwamba hii kazi ngumu. Sasa yule shehe akawa ananiita mimi nje, akawa ananiambia ule ustaz, ule shehe kasema kwamba kazi ni ngumu, ila na mtaalamu wake anapatikana Bagamoyo, ndo mumpeleke huko, tuwasiliane naye mumpeleke huko, lakini kwa yeye atakuwa ametulia tu kidogo. Wakati huo mimi nipo huku nje naelezwa yale maneno, sasa ndo mganga kule ndani alikuwa anaambiwa kwamba yeye kesho haitafanyaje, haitofika. Basi mimi nikawa naambia marafiki zangu sasa, kama tena tunatakiwa tuende Bagamoyo, naombeni tu twendeni mkalale kwetu wote, msiniache na huyu mtu. Yule tomboy akasema yeye kulala tu haina shida, ni muhesabu, yeye hana shida.
Yeye anaga shida yeye.
Wale marafiki zangu watatu, huyo mmoja hakuwa rafiki yangu sana, lakini hao wawili ni very friend na ni watu ambao yani hata ile urafiki wetu watu walikuwa wanaushangaa how comes mimi na urafiki na watu kama wale, kwa sababu kwenye jamii wanaonekanaga ni wauni, wana dread nini, wanaonekana ni watu wauni, lakini na ni wa kiume changanya na wanasemekana sijui ni watu wanavuta bangi, sijui yani wana wahuni, lakini believe or not ndio watu ambao walinisaidia.
Na ni wa kiume pia. Wahuni.
Nikamwambia nyie, hakuna mtu ataondoka kwake, tutapika hapa, tutakula hapa, tutabaki hapa mpaka hiyo safari ya Bagamoyo itakavyofanyaje, itakavyoanza. Ikiwa usiku sasa ndo wale watu na wenyewe kutoka kanisani wamefanyaje, wamefika stand.
Umefika.
Mimi sikuambia mashehe kwamba kuna watu wengine wamefanyaje, nimewaita. Tukawa tumerudi nyumbani, mwenye nyumba akawa amekuja pale, tumekaa, ananishauri kwamba ila kama umetafutiwa watu wengine atapona tu, usijali. Nikawa namwambia sasa hivi akirudi kwenye hali yake ya kawaida mimi nitamwambia Irene, kaa uko na ndugu zako unajua wanaweza niwasiliane nao niwaambie una shida, nipe namba zao, what if kikatokea cha kutokea mimi nitakupeleka wapi? Mwenye nyumba akaniambia jitahidi kweli ujue mara ndugu zake wako wapi. Basi mimi wazo likanijia nimpigie kakaangu ambaye ndo alinipigia simu mpaka kuja Dani, mtu ambaye nilikuwa nipo naye. Nikampigia simu nikamwambia mimi nina tatizo. Yaani story ya kuambia kwamba mimi nipo na Irene kila mtu ilikuwa inamshangaza kwa sababu wao wanamjua Irene kupitia mimi nikiwa nikipata na ile hali ya kufanyaje ya kuweuka.
Na kwa wakati huo ulikuwa uko sawa, haufanyi chochote, hauoti ndoto, zile mambo tena za nini haufanyi.
Nipo sawa, sioti ndoto. Ehe. Yaani toka nilivyopelekwa kwa maombezi Vingunguti kwa huyo mchungaji, yaani ni kanisa dogo la kawaida sana, vile vitu viliisha. Kwa hiyo nilikuwa na maisha tu mengine. Auntie alikuwa ananisisitiza, yani kila akisikia kwamba kuna sehemu nyingine kuna maombezi, anatamani kunishirikisha, twende sehemu fulani, twende sehemu fulani. Basi nikampigia kaka alikuwa anakaa Ubungo. Nikampigia nikamwambia na shida. Akaniambia shida gani? Akaniambia rafiki yangu Irene alitoka nikamwambia sasa rafiki yangu Irene alitoka likizo chuoni kwao, amekuja hapa sasa amepata matatizo. Akaniambia Irene wewe ulikuwa unaniambia. Sasa bro alikuwa anamjua kupitia picha kwa sababu shuleni nilikuwa napiga naye picha hivyo. Yaani bro ndo alikuwa anamjua kabisa kwamba akimuona hivi anafanyaje.
Anaweza kumtambua.
Ehe. Bro akaniambia sasa mimi muda wangu wa kuja mpaka huko naweza nikafika, lakini kwa kuchelewa kwa sababu ya usafiri, lakini nitafanya nitakavyofanya, mbali nitafanyaje, nitafika. Kwa sababu mimi nilimpigia ili kama ikishindikana pale anirudishe kule kwa ule mchungaji aliyoniombea wapi Vingunguti, kwa sababu yule ndo alofanyaje, alionipeleka. Basi kweli bro alichelewa kufika, lakini alifika kama saa 3. Akakuta wale watu wa kanisani wameshafanyaje, wameshafika. Nikaja naye, Irene alikuwa kwenye hali yake ya kawaida. Nikamwambia Irene, wewe una matatizo. Believe me or not, Irene hauko sawa. Kuna hali zinakutokea we mwenyewe naamini huzijui. Lakini mimi nimeita watu wa kuombee. Weza unataka ama hautaki, unatakiwa uombee Irene, you are not okay. Akaniambia Akanambia hicho kitu unacho, asante unajitahidi kuniokoa, lakini mimi hii hali nimeshahangaika nayo sana. Kabla hata sijajuana na wewe, mpaka mimi nimekubali kufanya kila kitu kama wanavyotaka ni kwa sababu nimeshahangaika sana. Lakini hebu ngoja na wewe ujaribu. Mimi nikamwambia, mimi sasa nikawa kama uoga ukaingiwa na ujasiri. Nikawa sasa kama namuhubiria, wewe it doesn't matter umeenda wapi na wapi, wewe amini tu Mungu atakusaidia. Hivi vitu vinakusumbua ni vibaya sana Irene, na una vifungo vingi. Kubali tu. Mimi mbona nilikubali, japokuwa nilikuwa naambiwa kama wewe unadondokaga na kataa, unapandisha majini na kataa. Imefika sehemu nimeamini na wewe amini. Akaniambia sawa. Nikamwambia hawa kaka msiulize sana maswali mengi, Swala hapa ni maombezi. Huyu mtu akae sawa. Yaani mimi nilikuwa sitaki kukaa naye ini hali vile vitu viko ndani yake. Yaani hiyo ndio ilikuwa tatizo langu kubwa. Kweli wakaomba, wakaomba, maombi yakiwa yanaendelea na kaka ndo akafika. Walivyokuwa wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba, kaka akafika naye akajiunga kuomba kwa sababu kaka naye kidogo amempokea Mungu. Kwa hiyo akawa wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba, simu yangu ikaita. Simu ilivyoita ni namba ya yule ustazi, yule shehe ambaye nilipewa. Akaniambia kuna msiba, nikamwambia msiba gani tena? Yule mtaalamu amefariki.
Yule ambaye mlienda kwake.
Tulienda kwake jioni ya saa 12, saa 1 tulikuwa naye. Amefanyaje? Amefariki.
Wakati ulikuwa saa ngapi?
Ilikuwa imeshafika kama saa 4 usiku.
Kwa kutoka ile saa 12 mpaka saa 4.
Mpaka saa 4 amefariki. Yaani nilishtuka mpaka simu ilinidondoka. Nikamuita yule tomboi nikamwambia yule mganga amefariki. Tomboi akaanza kushangaa, akawaita wale kaka wawili. Akamwambia yule mtu amefariki. Kaka akasema ni mtu gani? Nikamwambia huyu kuna sehemu tumemtoa muda sio mrefu. Huyo mtu ndo tunapigiwa simu amefanyaje? Amefariki. Sasa yule rafiki yangu mmoja wa kiume akaenda akamwambia wale waombaji, acheni hivyo hivyo, msiendelee tena kuomba. Kuna mtu kwa ameshafanyaje? Ameshafariki. Wale wakaendelea sasa watu wa maombi. Sijui sio kuelewa, sijui ni ile nguvu ya Mungu nyingi, sijui ni kutokufundishwa kwamba inafika sehemu kama kitu uweza nacho ukiache, wenyewe wakawa wanaendelea, wakawa wanaendelea, wakawa wanaendelea. Sasa wale wanamaombi walikuja na mdada mmoja. Walivyokuwa wanaanza kuomba sasa, Irene akawa anamwambia yule dada, na wewe kabisa unakuja kuniombea mimi na kati wewe ni mzinifu, una mahusiano. Yaani akawa kama anamwaibisha, anamuumbua.
Anamuumbua.
Sasa wale watu sijui ni kukasirika, wakaanza kumfinya tumboni, wanamwekea mikono, wanamfinya kichwa, wanambinya vitovu, yani wanamuombea. Sasa ikafika sehemu mimi nikaona huyu mtu anaumia.
Kama wanamwazibu.
Yani kama ni kichwa wanakishika, wanasema shetani tunakuwa, wanamkaba, yani wanamkaba kwa nguvu. Mpaka mimi nikamwambia acheni, imetosha. Kwa sababu vitu wanavyomfanyia sasa ni kama kwa jazba. Kwa sababu ameshaaibishwa, ni kama kwa jazba. Wawili wakawa wanaendelea. Sasa yule mdada akawa ameenda kama uani. Alivyoenda uani akarudi akawa anasema anahitaji maji ya kunywa.
Dada yule ambaye aliambiwa ni mzinifu.
Ehe, akawa anahitaji maji ya kunywa, tukamiminia kwenye dumu akawa anakunywa. Wale wengine wanaendelea tu kuomba. Nikamwambia muombeeni lakini msifanyeje?
Simmenye.
Msiminye. Wakawa wananiambia unadekeza majini, wewe unawapetipeti ndio maana wanashindwa kuondoka. Nikamwambia hapana, ni kumuombea ndio, lakini yani kama mnambinya sana akiwa kwenye hali yake ya kawaida atapata maumivu. Kwa sababu mimi niliisha kuombewa, najua hiyo adha. Basi
Wao umecheki hapo?
wakamwacha, wakawa wamemwacha. Dada alivyoenda uani akanywa maji akarudi tena uani. Yule tomboi akamfuata kule kule, akawa anasema pale au tayari na huyo nini. It was like kidding fulani hivi zinaendelea. Akaenda. Alivyorudi akakuta dada hawezi kutembea, akadondoka kama nje pale. Mwenye nyumba ndo anaita, na tunasikia sasa na ule tomboi anaita njoeni njoeni. Tukaenda tukamkuta hana nguvu, kalegea. Tukamwambia vipi, akasema amepatwa na hali ya kuharisha, anaharisha tu ghafla. Akapelekwa pale dispensary. Alipopelekwa pale dispensary wakampima damu, ikasemekana kwamba damu yake ipo 5 kama 0.6.
Umeshuka sana.
Imeshuka sana afu anaharisha sana. Akawa amewekewa drip, wakajua kwamba wakimwekea drip atafanyaje, atakuwa sawa. Wakati huo akawa na, wakati huo sasa mimi nikaambiwa nimpeleke huyo mtu aliyekuja maombi hospitali ama nibaki na mgonjwa. Huku kwa Irene mimi namuogopa. So nikaona niende hospitali.
Kwa sababu na bro alikuwa ameshafika na ni mtu ambaye anamjua Mungu, nikamwacha na Irene nikiamini kabisa yupo mikono salama. Tukamwacha yule dada hospitalini. Kufika hospitalini, zile huduma za kwanza kwanza, kama ukipelekwa ukiwa upo hauna ufahamu, kuna vile vipimo vya awali. Sijui blood pressure, sijui wataangalia kiwango chako cha damu, nini nini. Wameangalia damu ndo akatuambia ana damu 5.6. Nikamwambia na kitaalamu ipoje, akaniambia 5.6 huyu anatakiwa kuongezewa damu, sio wa kuruhusiwa. Hapa tunatakiwa tumwandikie referral aende sehemu ambako hospitali anaweza akapata damu. Yule daktari akaniambia ni ndugu yako, nikamwambia ndio, kwa sababu yani wale wamekuja pale kwa ajili yangu mimi. Mimi nikampigia shangazi nikamwambia mtu wako aliokuja kufanya maombi kukapata shida. Tukiwa pale tunangoja ngoja, daktari akamwambia hebu mpime tena, mbona huyu mtu haendani kuwa na damu hiyo. Wakawa wanamfanyia sasa kwenye viganja, kwenye macho, wakamwambia toa ulimi, yani kama ambavyo wanajaribu kuangalia zile anemic sign kama mtu ana tatizo. Hana, macho yako vizuri, mikono iko vizuri. Daktari akasema mpimeni tena. Walivyompima tena wakakuta ipo 4.3.
Imeshuka tu.
Watu wakashangaa, hii damu tumepima sasa hivi ilikuwa 5, sasa hivi 3. Sasa mimi nikaona hivi vitu vinaenda kukua vibaya. Wakaita bajaji pale, ndipo mimi na yule mdada tomboy, wale wengine wamebaki kule. Tukapanda. Ule dada akasema hapa tusiende hospitali yoyote, hospitali ambayo anaweza akapata huduma ya damu ni Dakrupu. Kuna hospitali inaitwa Dakrupu ipo kama Tazara. Pale watapata huduma kwa haraka, wapo chapo. Tukawa tumeenda. Yule dada anaongea kabisa, anasema kadi yangu ya benki hii hapa, kama kutakuwa na chochote tumieni kadi yangu ya benki. Tukafika pale mapokezi ni nini, hiyo ni usiku, tunaitafuta saa 5:30 saa 6. Nyumbani kule wale wengine wanaendelea kufanyaje, kuomba, kuja kupata taarifa kwamba mwenzao kaumwa yupo huku, mmoja ikabidi afanyeje, atufate Dakrupu. Tumefika Dakrupu pale, tumekuja na kile karatasi kilichofanyaje, kilichoandikwa kwamba huyu mtu hivi hivi, tumefika dispenser, tumepewa huduma hii hii na hii. Akawa anatafutiwa sehemu ya kulala. Wodi ambazo wanalaza wagonjwa wa kawaida zikawa zimejaa. Akawa amewekwa wodi za wajawazito. Huku mimi natakiwa nirudi mapokezi kwa ajili ya kufanyia malipo. Pale hospitalini kila kitu unalipia, ndo huduma zinafanyaje. Na system zipo kwenye kompyuta. Unalipiwa, taarifa yako inaenda kule, ukienda kule wanakuambia taarifa yako imeshafika, nikalipia. Mmekuja na ndugu wa kumtolea damu. Mimi nilivyopimwa blood pressure haikuwa sawa. Na kulingana na tatizo langu la kiafya pia siruhusiwi kumtolea mtu damu. Basi yule tomboy akasema mimi damu ninayo, nipimeni. Yaani mtu mmoja anajitolea.
Anajitolea sana.
Alivyopimwa damu hawakuwa wanajalisha group kwamba pale ukimpeleka mgonjwa unatoa labda damu kama unachangia au yani kama mnafanya exchange fulani.
Kama donation fulani, yani wewe
Na yani nahisi kama ndo nilivyowaelewa, lakini siwezi kusema ndo ilivyo kwa sababu sisielewi, lakini walikuwa wanahitajika ndugu wa kutoa damu.
na
Basi yule dada akawa amepelekwa chumba cha kutoa damu, yule kule wodini akawa amechukuliwa, amepimwa vipimo vyake kwamba ni damu gani, nini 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 nini. Mimi nimeishafanya malipo pale ya nini, kwa sababu alitutajia namba ya nini ya kutoa hela. Na kwa kipindi kile kwa muda mfupi mimi kwa akiba yangu nilishaitumia kwa ajili ya kununua sijui mbuzi, sijui kufanyaje kufanyaje, sikuwa tena na hela na bado nilikuwa na swala la Irene. Kwa hiyo tukachukua kadi yake tukawa tumetoa tumefanya malipo, akaanza kuhudumiwa. Nesi akaja pale akasema kwamba damu yake huyu ipo tayari, lakini inatakiwa ikae kidogo, ndio imetolewa kwenye friji, inatakiwa ikae muda ambao sio mrefu sana. Yaani tunampa tu muda mfupi atawekewa. Tukasema sasa, mimi nikampigia bro, akaniambia wewe kuhusu Irene ondoa shaka, mimi nipo naye na maombi yanaendelea. Huyo kakaangu kidogo ana experience ya kukaa na watu kama hao, kwa sababu hata mama yake aliwahi kuwa na shida kama hiyo. Yaani ni mtu ambaye ana imani. Basi tukiwa tupo pale tunakaa, yule dada akawa ananiambia mimi nataka kufanya sala ya toba. Yule tomboy ndo akaingia akamwambia toba tena, akamwambia yeye nataka kufanya sala ya toba, mimi naona maisha yangu siwezi kuendelea kuishi. Mimi namwambia subiria damu, damu tu inapoa unawekewa. Hapana, mimi nataka kufanya toba. Mwisho wa siku akawa anasema sijui tushushe kitanda, sijui tufanyeje, tunashusha. Mara nipepeeni, nipepe. Mimi nikaona ananichanganya. Hizo wale anazosikia sikia mimi nasikia uoga. Nikakimbia kwenda kumuita nesi, yule anashindwa kupumua. Na wenyewe wanasema ni kawaida kwamba ukiwa una damu ndogo oksijeni pia inakuwa ya shida. Nesi akawa alipokuja kumuona pale haikuwa serious kiasi kwamba hivyo, Akaenda kama kupandisha kama ofisi za matron, kwa sababu taarifa zote unapeleka kwa matron, matron anapeleka kwa madaktari. Wakawa wamekimbia paka kule kwenda kufanyaje, kwenda kutoa taarifa kwamba mgonjwa anashindwa kupumua. Wakati huo ndio yule nesi wa damu naye anaingia, anataka kufanyaje, kumwekea damu. Yule nesi anayetaka kuja kumwekea damu alivyomuona akaweka ile damu pembeni, akasema huyu mtu anahitaji kuombewa. Kwenye ulimwengu wa kiroho mimi naona kuna kitu kinamnyonya damu. Sasa hivyo vitu walikuwa wakiongea vile, mimi nilikuwa na data. Yaani na data vibaya sana. Yaani ni uoga unapitiliza. Yaani nakuwa kwenye hali ya vibaya vibaya wanavyoongea.
Huyo nesi naye alikuwa ana nguvu kidogo ya kiroho.
Ehe, akasema huyu tusimwekee damu, huyu tuvunje, kuna nguvu zinamnyonya damu. Basi yule nesi akaja akawa anaomba pale. Amwekee tena damu mgonjwa, akaanza kufanyaje? Kumuombea. Sasa daktari akaja pale akakuta maombi yanaendelea, sasa anataka mtoe wamwekee yule oxygen. Yaani masuala ya maombi yafanyeje yaishi. Yule daktari akawa anamwambia yule nesi akawa anamwambia yule daktari, Dokta fulani, unakumbuka kuna mgonjwa alikuja ana hali hii, tukamwekea damu lakini ikawa inaisha, tunamwekea inaisha, tunamwekea inaisha. Huyu anahitajika kuombewa. Kitu ambacho kilitokea cha ajabu kweli, yule daktari akawa anaelewa, alikuwa mkaka fulani, daktari wa Dakrupu. Akaelewa. Yule akamwambia haya muombee. Yule dada akaomba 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 akaomba. Alivyoomba sasa yule mgonjwa wetu sisi akawa anatapika nyuzi zile za kiroba. Viroba vya mchele si vinatoka nyuzi nyuzi, akawa anatapika zikiwa kwenye hali ya mabonge mabonge zimejirundika rundika, akawa anatapika anatapika.
Yaani zimejirundika rundika.
Alipotapika sasa yule daktari na mimi nilichohisi akaogopa. Akawa amekaa pembeni, yule tomboy ndo anavuta zile nyuzi anazitoa kwa sababu nyingine zinang'ang'ania, yani zinatoka lakini zinakuwa zinaelea.
Zina kutoka mdomoni.
Yule dada tomboy sasa akawa anazishika anavuta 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 anavuta. Mimi saa hizo nasikia kuchanganyikiwa. Yule nesi anaendelea kuomba, yule dada anaomba kwa imani, anaomba kwa imani. Mwisho wa siku alitapika kama linyama, kama damu imeganda, kwa sababu ilivyofika chini, ilivyokuwa inatoka mdomoni kama linyama, lakini ilivyodondoka kwenye sakafu lilipasuka. Alivyotapika pale akakaa akapewa maji. Akapewa maji ya kunywa, akanywa vizuri. Unajisikiaje? Unajisikia vizuri. Wameenda kuleta tena kipimo cha damu, damu yake ilikuwa ni 13 kama na pointi 7.
Imepanda kutoka 3.
Imepanda kutoka 3, kutoka nayo hospitalini akiwa na damu 4.3 sijui ngapi. Tumefika paka pale walivyompima vipimo vya awali pale kuhakikisha kwamba hii damu ndio hiyo, kwa sababu ile hospitali wanakufanyia vipimo hata kama umetoka na referral sehemu fulani, wenyewe pia wanataka kuconfirm wako vizuri. Na wenyewe ilitoka ile ile tutotoka nayo dispensary. Baada ya maombi na kutapika yale mavitu, amefanywa maombi, damu imekuja kupimwa ipo 13 point kama 7 kama 9. Daktari mwenyewe anashangaa. He! Kweli kuna vitu vingine kwa akili ya kawaida haviwezi kufanyaje kujulikana. Kawa mzima na kusimama anafanyaje? Amesimama. Hasa mimi vile vitu vya mikiki mikiki sasa mimi sijui nilikuwa nimeisha shindwa kuvihendo, mimi nikapoteza tena fahamu. Yaani vile vitu ninavyoendelea kuviona nikapoteza tena fahamu kama dakika 5-10 kwa pressure.
Kwa pressure na mshtuko.
Hey, yule daktari wa kiume akawa ananiambia relax, itakuwa ni tatizo nini? Nikamwambia yani mazingira paka kuja hapa na huyu mtu ni vitu vya ajabu sana. Basi yule dada akawa ananiambia kwamba yule dada akawa ananiambia wewe ni ndugu yako. Nikamwambia sio ndugu yangu, huyu amekuja kumfanyia ndugu yangu maombi, huyu ndugu yangu ndo ana balaa kuliko chochote. Yuko wapi? Yupo sehemu fulani. Akawa ananiambia daktari, hivi naweza nikaruhusiwa kwenda? Akawa ananiambia daktari akamwambia labda ukaage kwa macho na unavyomjua matoni yako kwa sababu za kijinga jinga hataki. Basi dada akaniambia andika namba yangu mdogo wangu, ukifika nyumbani utanijulisha. Mimi kanisa ninaloabudu wanaweza kumwombea akafanyaje? Akapona. Nikamwambia sawa dada. Yule tena hakutaka kukaa tena pale hospitalini. Ilikuwa ni usiku karibia saa 7 inaenda. Tukatoka pale, yule daktari mwanaume ndo alitoa usafiri. Akasema twendeni niwafanyeje? Niwapeleke. Akachukua gari akatupeleka. Tukafika sehemu ambako alitakiwa amsubiri yule ndugu yao mwingine. Huyo daktari alikokuwa anaelekea ndio huko ambako wale watu walikuwa wanafanyaje? Wanaelekea. Kwa hiyo mimi nilirudi, mimi na Tomboy nyumbani. Tukamkuta pale kaka, anapiga story na mwenye nyumba. Sasa ni usiku, wanakaa wote na mwenye nyumba anapiga story kuhusu yule Irene. Walivyomwombea ni kama walimcharua. Ile hali ya kupiga kelele ikaanza, kufungwa kamba ikaanza. Sasa kaka akawa hapendi yule afungwe. Akawa anasema mnawaumiza msimfunge. Kwa hiyo kaka akawa anamwambia tu kaa Kaa hapo tulia. Anafanya fujo, kaka anamshika, anamkalisha, anamwambia tulia. Akaanza kutulia, akalazwa kitandani. Kwa ndani kwangu nikamkuta baba mwenye nyumba na kaka. Baba mwenye nyumba anashangaa msiba. Yaani taarifa inayoendelea pale ni ya msiba. Nikafika pale nikamwambia hivi ile swala la msiba lilikuwa serious au ni utani? Akamwambia yule mtu kafariki hivi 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 na hivi. Wale wakaka wengine ambao watu wanawaita wauni walikuwa wamekaa pale nje. Walikuwa wamekaa pale nje, nikamwambia sasa mwenye nyumba tutafanyaje? Akasema huyo mtaalamu wa Bagamoyo namba yake alishatoa. Kwa hiyo sisi tutawasiliana naye. Basi mwenye nyumba akatoka pale akaenda kwa yule kusema kwamba kumetokea msiba. Wale wakaka wakawa wanasema kwamba si bwana tutaangalia tu TV hapa tutaondoka. Mimi nilikuwa siamini kwamba eti mimi nikibaki naye mimi na kaka na yeye akicharuka tutamweza. Na nilikuwa natamani hata watu wote wakae pale.
Kwa muda huo wale wameenda kwenye msiba, nyinyi mkawa mmeachwa peke yenu.
Tumeachwa mimi, kaka, Irene na wale wakaka wawili na yule tomboy.